NGOs, the NGOs aren't working. Those NGOs are used to siphon money.
Na kizaazaa kilizuka nje ya boma la naibu chifu mmoja eneo la Ngecha huko Limuru, kaunti ya Kiambu, baada ya madai kuwa alimuua jamaa mmoja kwa tuhuma kuwa alikuwa mwizi katika shamba lake. Kizaazaa hicho cha wakaazi waliokereka kilitokana na waliotaka kumwadhibu naibu chifu huyo, ambapo aliokolewa na maafisa wa usalama. Walikuwa vilevile na ghadhabu wakiwa wanataka kuelewa jinsi marehemu kwa jina Nemuel Ocharo alivyouliwa badala yake ama badala ya kukamatwa na kufikishwa mahakamani. Maafisa wa polisi walikuwa na wakati mgumu kudhibiti umma, huku naibu kamishna wa Ngecha Mbasi Kihima akithibitisha tukio hilo.
Jamaa ameua mtu ili hali amefungua duka yake na anakula vizuri, na juzi alienda akatishia huyu mama akamwambia, msijaribu kuniweka kwa mtandao, na mimi ni serikali, hakuna mahali mtanipeleka.
Na alikuja akuua mtu juu ya mahindi peke yake, mahindi ya shilingi 40 bob. Na saa hizi asubuhi tena amekata mwingine shingo tena. Umeshika. Sisi tunataka amani na huyo chief hata kama kunawezekana atolewe kwa kazi, atolewe kwa kazi kabisa.
Huyu ndugu yangu ndiye alikuwa anatafuta huyu bibi yake, yani alikonjeka kuna shida kidogo, hayuko kamili. Sasa huyu ndiye alikuwa tegemeo huko. Sasa naomba hao watoto wamebaki, huyu bibi hana kazi. Sasa hatujui vile tutaanzia mahali tutamalizia. Kutoka hiyo siku hakuna mtu tumekuta anatusika mkono, tuko tu hivyo.
Nilimwambia kwanza siripoti kazi, kwanza asifanye kazi yoyo. Hiyo ndio ilikuwa ni hatua ya kwanza, asihudumie wananchi kwanza, na ofisi yake nikafunga. Tunaelewana? Hiyo ndio ilikuwa ni hatua ya kwanza. Hiyo ilikuwa ya kwanza, ni ya kuruhusu kwanza tufanye uchunguzi. Kwa sababu itakuwa ni mbaya sana kitendo kama hiyo ifanyike, alafu kesho aonekane kwa ofisi akihudumia watu.
Naam, ukitafakari hayo, wafanyabiashara eneo la Juja wameungana kulinda biashara zao.